بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia kipindi cha ad-da'watu sirriya, da'wa ilipoanza mwanzo katika mji wa Makka kwa siri. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika sehemu ya pili katika da'wa aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, nao ni ad-da'watu al-jahriya, al-jahru bid-da'wati, kutangaza wazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. أول ما نزل بهذا الصدد قوله تعالى: وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. Mwanzo kabisa iliposhuka amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutangaza wazi da'wa, zimeshuka hizi aya katika suratu Shu'ara: wa andhir ashirataka al-aqrabin, na uwaonye jamaa zako wa karibu nawe. Wakhfidh janahaka liman ittaba'aka min almu'minin, na wainamishie bawa lako, yani kuwa mpole kwa wale wanaokufuata miongoni mwa waumini. Fa in asauka, na ikiwa watakuasi na kukukanusha hao, faqul, basi sema, inni bari'un mimma ta'malun, sema na uwaambie mimi najiweka mbali na hayo mnayoyafanya. Kwa amri imekuja tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrishwa kuanza kuwaonya watu wake wazi. Na ukitizama makini hizi aya zimekuja katika suratu Shu'ara, na hii sura ambayo hizi aya zimetajwa ndani yake, dhukirat fiha awalan qissatu Musa alayhi salam min bidayati nubuwatihi ila hijratihi ma'a bani Israil ونجاتهم من فرعون وقومه وإغراق آل فرعون معه. Ukiangalia suratu Shu'ara, ukisoma mwanzo suratu Shu'ara, mwanzo wake katika vile visa vya mitume vilivyotajwa ndani yake, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kutaja kisa cha Musa alayhi salam na da'wa yake alipokwenda kumlingania Firaun. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa utume wa Musa, wa idh nada rabbuka Musa an i'ti alqauma adh-dhalimin qauma fir'aun ala yattaqun, mwanzo wa kile kisa utume wa Musa alayhi salatu wassalam, kisha ikaenda mpaka hijra aliyoifanya Musa na Banu Israili. Wa auhaina ila Musa an asri biibadi innakum muttaba'un, akaamrishwa kuondoka na Banu Israil wakati wa usiku, aondoke na wao Masr. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kumwangamiza Firaun katika hii sura, suratu Shu'ara. Subhanallah, ni kama amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na yeye haya yote yatampitia moja Baada ya jingine, kama vile alivyompitia Mtume Musa alayhi salatu wassalam kabla yake. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Kwa kuna ibra katika vile visa anavyovieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Kwa akaeleza Allah subhanahu wa ta'ala kumwangamiza Firaun, akafa maji. وقد اشتملت هذه القصة على جميع المراحل التي مر بها موسى عليه السلام خلال دعوة فرعون وقومه إلى الله تعالى. Na Suratu Shu'ara ukiitizama makini imeeleza da'wa yote ya Musa kuanzia mwanzo mpaka mwisho kumwangamiza Firaun na jeshi lake. وهذا التفصيل إنما جيء به حين أمر الرسول صلى الله عليه وسلم بدعوة قومه إلى الله. Na ubainifu huu uliokuja katika sura Ash-Shu'ara haukuja tu hivi hivi, bali hii sura imeshuka pale alipokuwa amrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanza kuitangaza da'wa yake kwa watu wake, ili iwe mbele yake na mbele ya masahaba wake. Ile kisa cha Musa alayhi salatu wasalam kiwe mbele yao, waelewe kuwa kitakachowakumba wao ni kukadhibishwa kama vile Musa alivyokadhibishwa na Firaun, na wataudhiwa kama vile Banu Israil walivyoudhiwa na Firaun. Watilka ni'matun tamunnuha alayya ana abadta bani Israil. Kwa Firaun aliwafanya ni watumwa Banu Israil, akawa awakandamiza. Kwa hiyo ni kama aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kaeni tayari, kama vile walivyofanywa wale na Firaun, nyinyi ndio mtakavyofanywa na watu wa Makka. Kwa hiyo wawe ala basira min amrihim منذ بداية da'watihim, kuanzia mwanzo wawe waelewa waelekea wapi. Na hili ni jambo muhimu sana, sababu kuna baadhi ya watu huingia katika da'wa haelewi kuwa katika hii da'wa unaolingania huwezi kuwa kila mmoja akukubali afurahikia yale unaoyafanya. Lazima utapata mitihani. Na ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kueleza visa vya mitume wa Allah katika kitabu chake, ili sisi tupate mazingatio kwa wao wale mitume wa Allah na da'wa zao walivyozifanya. Ukiangalia upande mwingine katika sura Ash-Shu'ara utakuta kuwa hii sura imekusanya ndani yake kutaja mwisho mbaya wa wale wanaowakadhibisha mitume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alitaja kisa cha Musa. Baada qissat Musa azim anta tanam. Baada qissat Musa fi surah Ash-Shu'ara dhukirat qissat man? قصة إبراهيم، ما شاء الله بارك الله فيك. بعدين نوح عليه الصلاة والسلام، عاد، هود، صالح، صالح، عاد، هود، صالح، ثمود، ثم أي قصة؟ باقي قصتين. لوط عليه السلام، بعدين آخر قصة، لا، آخر قصة كذب أصحاب الأيكة المرسلين. بارك الله فيك، أحسنت. هذه القصص hivi visa vimetajwa kwa mfumo huu, kuanzia Musa, ikaja Ibrahim, ikaja Nuh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia Hud, kisha akaja akawazungumzia Thamud watu wa Saleh, kisha akazungumzia Lut, kisha akazungumzia ashabul Aika ambao ni qaum Shuaib. Hawa ni mitume wa Allah, wametajwa visa vyao kwa kifupi katika suratu Shuara. Na hawa mitume pia kutajwa juu ya kile kisa kilichotangulia cha Firaun kule mwanzo kilitajwa, liya'lama alladhina sayaqumuna bitakdhibi bima yaulu ilayhi amruhum, ili wale wanaokadhibisha Wajue pia wao mwisho wao utakavyoishia, kama vile walivyoishia wale, na nyinyi pia mkikadhibisha hivi ndivyo vitakavyokuwa mwisho wenu. Kwa hivyo mutakuta mbele yenu kupatilizwa na kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mtaendelea katika hali kama hiyo. Kadhalika wajue waumini mwisho mzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kuwanusuru juu ya wale walioadhibisha. Atawapa mwisho mzuri sana. Na ndio maana katika sura Ash-Shu'ara kila Allah akimaliza kuzungumzia kisa katika visa vya mitume anasema nini? Muadh amalizia vipi kisa? Ikiisha kile kisa asema nini? Inna fi dha ahsan inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Katika yale yaliyojiri kwa wale kuna ishara ya utukufu na uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo hawakuwa wengi ni wenye kuamini. Yani alikuwa mtume anayekuja baada yao wale walioangamizwa awaambie watu wake, si mwaona wale fulani wanaangamizwa? Si nyinyi mwaona wale? Hata watu wa Mtume Muhammad sallam, watu wake Makuraish walikuwa wakipita katika Madainu Saleh ambao paka leo iko Saudia, mahali ambapo Thamud walichonga ile majabali na nyumba zao, walikuwa wakipita wakiona, bali walikuwa wakienda Sham katika mabiashara yao wakiona ile sehemu walioangamizwa nani? Qaumu Lut. Waona haya mambo kwa macho yao. Sasa hebu angalieni hao wameangamizwa, hao wameangamizwa. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin. Kisha wa inna rabbaka lahuwal azizu arrahim. Hata katika haya majina Allah kumalizia katika kila aya aliyoitaja al-Aziz ar-Rahim ni kuonyesha al-Aziz ni jina lazungumzia nguvu na izza alizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa akawapatiliza wale watu waovu kwa izza yake, kwa nguvu zake. Warahim bimaana akawarehemu mitume wa Allah na wafuasi wao, akawaokoa na ile adhabu. Kwa Allah akawa arejelea haya maneno, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Aziz yantaqim ala haula almukaththibin, nani arrahim nasara almu'minin ma'a anbiya'ihim. Kwa hii suratu Shu'ara ina mazingatio makubwa sana kuteremshwa kabla ya Mtume sana kuamrishwa kutangaza da'wa waziwazi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha tena aya, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, tangaza wazi kile ulichoamrishwa na ujitenge na uwapuuze washirikina. Qala Ibn Ishaq katika upokezi wa sira asema, thumma inna Allah azza wa jalla amara rasulahu sallallahu alayhi wasallam an yasda'a bima ja'ahu minhu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam apasue na kutangaza wazi kile alichojiliwa nacho, bimaana alichoteremshiwa kutoka kwa Allah, wa an yubadi an-nasa biamrihi wa an yad'u ilayhi, awaeke wazi watu da'wa, awalinganie watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana bainama akhfa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amrahu wastatara bihi ila an amarahu Allah ta'ala biidhari dinihi 3 sinina fima balaghani mimma ba'athihi. Na kipindi kilichokuwa katika hali ya kujificha kwa da'wa mpaka kuamrishwa kutangaza, asema ni miaka mitatu. Miaka mitatu. ثم قال الله تعالى له فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. وقال تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. طيب، tumefahamu sasa tayari ameamrishwa kutangaza wazi da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikiwa na amri hii, badaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitanfidhi amri rabbih, akaanza kutekeleza amri ya Mola wake. Fakana awwalu shay'in fa'alahu an da'a jami'a dhawihi wa ahli qarabatihi.
Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alilofanya, aliwaita jamaa zake, familia yake peke yake, kabla ya kusimama kuita Makuraish kwa ujumla. Mwanzo aliwaita familia yake, wa ashiratihi min bani Hashim wa nafarin min bani Abdul Muttalib ibn Abd Manaf, akawaita Banu Hashim, kabila lake, watu wake, akawaandalia karamu, na wengine katika Bani Abdul Muttalib ibn Abd Manaf. Fajtamaa 40 au 45 rajulan, wakakusanyika watu 40 au 45. Akawatengenezea chakula, akawachinjia na mbuzi, akawapikia vizuri. Faakalu hatta shabi'u, jamaa wakala mpaka wakashiba. Lakini kuna kitu cha ajabu kilitokea. Wabaqiya at-ta'amu kama huwa kaannahu lam yumas, kile chakula kikabakia vile vile kama hakijaguswa, vile vile. Bimaana Allah kajalia baraka, wakala wote mpaka wakamaliza chakula kiko vile vile. Kisha akawaletea maziwa, fasharibu hatta rawaw wabaqiya ash-sharabu kaannahu lam yumas, akawaletea maziwa katika chombo, wakanua wote mpaka wakashiba, na yale maziwa yakabakia vile vile kama hayajaguswa. Ni kama utangulizi wa kuonyesha kuwa huyu ni mtume wa Allah. Falamma intahu min ta'amihim wa sharabihim, walipomaliza kula na kunwa, badaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhbiruhum bima anzala Allahu alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwaeleza jamaa zake wa karibu kile alichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arada sallallahu alaihi wasallam an yukmila kalamahu wa yad'uuhum ila Allah. Mtume sallam katika hali kama hii akataka kumaliza maneno yake awalingania. Fabtadarahu Abu Lahab alkalam, Abu Lahab akamtanguliza na kumpatiliza Mtume salama kwa mazungumzo. Na hapa hatuzungumzii kule mbele tutakapozungumza alipomwambia tabbal laka, la, kule ni kwingine. Hapa wako wao tu kwa wao. Na hili likujulishe wewe kuwa usione kuwa ukilingania katika da'wa na kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa jamaa zako wa karibu wote watakukubali, bali huenda ukapata upinzani wa mwanzo kabisa kwa watu wako wa nyumbani. Na huu ni mtihani mkubwa sana. Hajamaliza kuzungumza Abu Lahab asema, haulai hum umumatuka wa banu umumatika fatakallam bima turidu wa da'i subata, hawa ndio ammi zako hapa na watoto wa ammi zako. Wewe tuzungumza kila kitu, lakini sisi tuzungumzie kutoka katika dini yetu, kuacha kuabudu masanamu. Wewe sema maneno mengine, lakini haya yetu tuachie wenyewe. Takia nini bwana? Si leo ndio watu wa sunna wanavyoambiwa tu yani. Subhanallah, at-tarikh yu'idu nafsahu, yu'idu nafsahu. Tarikh yarejea vile vile kila siku, watu ni wale wale. Wewe utakia nini bwana watu? Wewe zungumza mambo mengine bwana, utakia nini bwana? Huyu khurafi, huyu shia, wewe achana nao bwana. Achana nao bwana. Wengine watakuuliza, kwani utaulizwa wewe kaburini, utaulizwa man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, utaulizwa maswali matatu. Hata zaka pia uulizwi, basi usizungumzie zaka. Kwa utaulizwa ulitoa zaka katika maswali ya kaburini iko zaka ama haji? Basi haji pia usisomeshe. Wewe waache watu wafanye kama ng'ombe vile wanavyotaka wao, hawakusoma, hawajui kinachoendelea. Wewe usiwaambie kitu chochote. Kwa nini? Kwani utaulizwa wewe kuhusu haji kaburini? Uulizwi sio? Si maswali matatu. Jamani, hebu acheni mchezo na hii dini. Jamaa huabudu makaburi so hawataki kuambiwa. Wakiambiwa wewe watakia nini bwana? Kila mtu na nia yake bwana. Kila mtu na nia yake vipi sasa? Na waona ili kosa. Lakini ndivyo ilivyo. Jamaa ammi yake tu Abu Lahab amwambia sema mengine yote, lakini haya yawache. Sema yote yani. Wa'lam, kisha mwambia jua wewe, annahu laysa liqaumika bil arabi qatibatan taqa. Jua kitu kimoja, watu wako sisi hapa tuko 45 sio 50 hapa, hatuwezi kupambana na Waarabu wote. Tukikubalia wewe hiyo dawa unaotulingania, kisha tuanze kuminyana nao hao wote. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa watu wenye vichwa vidogo. Wallahi hivi ndivyo inavyokuwa.
Kwani wangapi tuliona? Wallahi alazim, kuna watu hii da'wa ilipoanza ya sunna walikuwa wakisema wana wazimu wale, wanazungumza nini wale, sunna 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 nini? Watu wote wafikiria wataweza kulingania watu wote hao. Mara subhanallah, yani kila mtu akisikia da'wa sunna ni khairi, kwa nini wache? Ni khairi. Sasa mwisho kuna watu kama wale yabidi awe yeye pia katika watu wa sunna, lakini kwa sababu ile ishakuwa sasa tafanyaje? Nikijitoa mimi da nitashambuliwa, kwa hivyo acha niwe mimi pia nimo. Na mwanzo ulikuwa wako watu wa namna hii. Hasa huyu mjomba muoga amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafikiria sisi tuweza kusimama na Waarabu wote wakitugeukia, sisi hatuwezi kupigana wao, ni kama tonge tu tutamizwa. Wa anna ahaqqa man akhadhaka fahabasaka banu abika, na wewe ati amuonya watu waliona haki kukushika kukufunga makamba wewe ni sisi ami zako, ndugu zake babako. Waweza kupata mjomba ama ammi, wewe walingane katika sunna, akakuudhi wewe ndani ya nyumba yako, akakuudhi wewe mpaka utakoma. Hakuanza yeye, ana babu yake aitwa Abu Lahab, yuko huko nyuma, hata kama yeye si kafiri, lakini na babu yake mfano na yeye aitwa Abu Lahab. Vile anafanya Abu Lahab leo pia wako tena, ikiwa wewe ndio ni mtoto wewe kwake, tena fanya adabu wewe, akutolee na maneno makali. Sasa wewe fanya subra. Mtume sallam akaa pale amsikiliza, kisha akasema wa anna ahaqqa man akhadha fahabasaka banu abika in aqamta ala ma anta alayhi fahuwa aysaru alayka min an tathiba alayka butun quraish wa tumiddaha al-arab. Wewe ukibakia hivyo hivyo ni kheri kwako kuliko kuanza kufanya mambo hapo ukalingania watu, Makureish wakakukamata na Waarabu wengine pia wakawasaidia Makureish dhidi yako. Fama raaitu ahadan jaa ala bani abihi bisharrin mimma ji'tahum bihi. A'udhu billah. Amwambia Mtume salama, sijaona watu au sijaona mtu aliyewaletea watu wake jambo la shari kama hili lako lokuja nalo. Wewe tuletea shari bwana, damu zetu zitamwagwa bwana. Alipomaliza kusema maneno, fatafarraqa alqaum, kila mmoja akasimama akashika njia yake. Walam yukallimhum Rasulullah sallam bidhalika almajlis. Mtume salama akanyamaza. Utazungumza nini baada ya maneno ya takhdhil kama haya? Yani niseme nini baada ya maneno ammi yangu tu aseme hivi? Ni mtaona huko mbele. Abu Lahab alikuwa muovu shekhi. Alafu makhurafi hapo aje kutuambia sherehekea maulidi basi yapata maziwa kile, wewe wazimu wewe, jijambazi ile. Ati kila Jumatatu akifanya anyonya hivi apata maji, riwaya hata zikuthubutu. Abu Lahab bwana apewa maji motoni, waonaje? Hamsomi inna Allah haramahum ala alkafirin. Ama hamjui kama kuna sura nzima ishukishwa tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin. Sasa jamaa walimuota, kaa nayo ndoto yako. Sisi tuna Qur'an hapa iko wazi, wanaambia unamuota. Basi jamaa wakamuota jamaa zake nani? Wakamuota, kaulizwa vipi huko? Sema huko tabu tupu. Lakini kila ikifika Jumatatu kile napata kidogo kwenye kidole changu hapa katika napata maji. Maji yapewa Abu Lahab. Muovu mkubwa huyu. Alafu wa jamaa usema umpenda Mtume sallam. Umpenda Mtume sallam. Hili jambazi limekaa kuanzia mwanzo limemketia kooni Mtume sallam. Hataki hata azungumze. Kisha humtetea jamaa zetu. Eti ni dalili. Na wote useme kila fika siku ya Maulidi utasikia sema Abu Lahab mwenyewe, Abu Lahab ana nini? Abu Lahab jitu la motoni, khalidan fiha. Hata akawa ni ammi yake Mtume Muhammad sallam, haikuangaliwa hivyo. Na akaja Bilal mtumwa wa Habash, nyayo zake zasikizwa wapi? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki kipindi kikapita, muda wenda haraka sana, muda wenda haraka sana. Acha nizungumze kidogo zaidi. Thumma da'ahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thani. Hii jaribio la kwanza liliangushwa na Abu Lahab. Mtume sallam akawaita tena.
Siku nyingine akawaita. وصنع لهم من الطعام مثل ما صنع أول مرة فأكلوا وشربوا. Kawaandalia chakula kama vile mwanzo, wakala, wakashiba, wakanwa. Kisha Mtume sallam akasimama. Thumma khatabahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawatolea khutba, akazungumza na wao. Qala faqala alhamdulillah ahmaduhu wa asta'inuhu wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam inna ar-ra'ida la yakdhibu ahlahu. Ar-ra'id katika safari hutumwa mtu akatangulia, angalie kuna maji, kuna nini, kuna maadui kule ama nini, kisha iwaletea habari watu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ar-ra'id la yakdhibu ahlahu. Huyu raid huyu anayetangulizwa kwenda kuangalia zile habari hawasemezei uongo watu wake, sababu akiwasemezea uongo atawaangamiza. Kwa mimi mfano wake ni kama huo, siwezi kuambia uongo. Wallahi wallahi law kadhabtu an-nasa jami'an ma kadhabtukum, lau kama nitawasemezea watu wote uongo siwezi kuambia nyinyi uongo, sababu nyinyi watu wangu, siwezi kuambia. Hata kama kwa mfano mimi ni muongo, basi nitawasemezea uongo watu wote, pia nyinyi niwaambie uongo. Walau gharartu an-nasa jami'an ma gharartukum, lau kama nitawaghuri watu wote siwezi kuwaghuri nyinyi jamaa zangu. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa inni rasulullah ilaykum khassa wa ila an-nasi kaffa. Na apa wallahi kwa yule ambaye hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake, mimi ni mtume wa Allah, nimetumilizwa kwenu nyinyi hasa, yani kwa Makuraish na kwa watu wote ulimwenguni. Wallahi latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidhun. Wallahi nawapieni, mutakufa kama vile mnavyolala na mtafufuliwa kama vile huamka nyinyi asubuhi, mtafufuliwa hivyo hivyo. Wala tuhasabunna bima ta'malun, na mtakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah kwa matendo mnayoyafanya. Wala tujzaunna bil ihsani ihsanan wa bisu'i su'a, na mtalipwa kwa wema mtalipwa wema, na kwa uovu mtalipwa uovu, adhabu. Wa innaha lajannatun abadan au lanarun abadan, na kule ni imma utaingia peponi milele ukiwa mu'min, ama utaingia motoni milele ukiwa mushrik na kafir. Wallahi ya bani Abd al-Muttalib ma a'lamu shaban fil arabi jaa qaumahu bi afdal mimma ji'tukum bihi. Na hapa alikuwa mrudi nani? Abu Lahab. Awaambia, wallahi enyi watu wa bani Abd al-Muttalib, mimi sijui kijana katika Waarabu amewaletea watu wake kitu kizuri kama kile nilichowaleteeni mimi. Inni qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah, mimi mmewaleteeni nyinyi khairi ya dunia na akhirah. Waqad amarani Allah ta'ala an ad'uwakum ilayhi fa ayyukum yubayi'uni ala an yakuna akhi wa sahibi. Na Allah ameniamrisha mimi niwalinganieni nyinyi, ni nani kati yenu nyinyi yuko tayari kunipa bai'a mimi awe ni ndugu yangu na sahaba wangu? Faqala Abu Talib, wa kwanza hapa akazungumza sasa ni Abu Talib, na Abu Talib ni ammi yake alimlea. Ma ahabba ilaina muawanataka, twapenda kulioje kukusaidia wewe, twapenda sana kukusaidia kijana wetu. Wa aqbalana linasihatika, na tukubali iliyoje nasaha zako. Wa ashadda tasdiqan lihadithika, na sisi tu katika wale wanaokusadikisha zaidi maneno yako. Wa haulai banu abika mujtami'un, kinyume na Abu Lahab, hawa ndugu zako hawa watoto wa baba zako wako wote hapa. Wa innama ana ahaduhum ghayra anni asra'uhum ila ma tuhibbu, na mimi ni mmoja wao katika ammi zako, isipokuwa mimi na haraka zaidi katika kukufikishia wewe kile unachokipenda. Famdhi lima umirta bihi, nenda bwana, kile ulichoamrishwa na Allah kifikishe, endelea. Fa wallahi la azalu ahutuka Wa amna'uka, mimi wallahi nakuapia sitoacha kukutetea wewe na nitawazuia watu wasikufikie wewe na ubaya. Ghaira anna nafsi la tutawi'uni ala firaqi dini Abdul Muttalib. Subhanallah. Na hii ndio taamatun kubra. Asema isipokuwa mimi bana, usiniambie niingie katika dini yako, nafsi yangu hainipelekei katika kuacha dini ya baba yangu. Kwa kilichomfanya Abu Talib kubakia katika ushirikina si kuwa eti asema Mtume sallam ni muongo, yuwajua ni mkweli, lakini basi tu kuwa babangu alikuwa hivi na mimi siyawachi ya babangu, nitabakia katika shirki vile vile. Thumma takallama sa'iru alqaum kalaman layyinan, kisha wengine pia wakazungumza maneno laini. Ghaira Abi Lahab, isipokuwa Abi Lahab. Abu Lahab huyo jamaa, fa innahu qala ya bani Abd al-Muttalib, jamaa ilikuwa ovu ile, yeye ndo alikuwa akivunja moyo wale watu, enyi watoto wa Abdul Muttalib, hadhihi wallahi sawa, kama kuna aibu tumeileta basi ndio hii, hii itatuletea balai. Khudhu ala yadayhi qabla an yakhudha ala yadayhi ghayrukum, mshikeni mkono huyu bwana, mzuieni kabla wengine hawajamzuia. Fa in aslamtumuhu hinaidhin dhalaltum wa in mana'tumuhu qutiltum, mkimsalimisha kwa watu mtakuwa wadhalilifu, kwa sababu kabila lenu litaonekana halina nguvu ya kuweza kumhami mtu wao, na mkijifanya mwamtetea mutauawa nyinyi. Avunja watu moyo. Haya ndio maneno yazungumza Abu Lahab, na haya yazungumza ni yale ya mwanzo, hatujafika katika kuwalingania Makureish tena, na narejelea tena. Na mtu aweza kuuliza, si alimwambia tabbal laka sa'ira al-yawm? Utaisikia hiyo baadaye, bado hajafikia huko. Tizama, faqala Safiyatu ammatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li Abi Lahab, mwanamke bwana, ammati yake Mtume sallam Safiya akamwambia Abi Lahab, ay ukhayya ayahsunu bika khudlanu ibni akhika, yani hivi wewe waona sawa kumnyima nusra mtoto wa ndugu yako? Fa wallahi ma zala alulama, asema hawakuacha wanaoviona, kusudia ahlul kitab, yukhbiruna annahu yakhruju min dhidhi Abd al-Muttalib nabiyyun fahuwa huwa, walikuwa wakisema watatoka katika mgongo wa Abdul Muttalib mtume, mimi naona ndio huyu hapa, ndio huyu mtume alikuwa akimtaja. Faqala Abu Lahab, hadha wallahi albatil wal amani, hii batil tu, ndoto tu, nyinyi mwaota, nyinyi mwaona mtu mtume mpate nyinyi mtume. Wa kalamu nisa fil hijal, maneno ya wanawake katika vyumba vya wanawake tu, maneno ya kike kike hapa. Idha qamat butun quraish wa qamat ma'aha al-arab fama quwwatuna bihim, aendelea kufanya takhdhib. Hebu fikirieni matumbo ya makureisha wote wasimame dhidi yetu, kisha na Waarabu wengine pia waungane na wao, sisi tuna nguvu gani bwana kuweza kumhami bwana? Fa wallahi ma nahnu indahum illa aklatu ra'sin, sisi hatukuwa kwa wao isipokuwa kama kijitonge tu hivi kidogo, tutamizwa tu. Faqala Abu Talib, Abu Talib akamjibu, wallahi lanamna'annahu ma baqina, wallahi tutamtetea maadamu tuko hai. Wewe ndo kama fuata lako. Huyu Abu Lahab katika takhdhil aliyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania watu katika dini ya Allah masokoni, kama utakavyoeleza soko Ukadh na masoko mengine wanaokusanyika watu, yeye yuko nyuma yake abeba mawe, kama jamaa zetu wa maandamano, abeba mawe. Kumbe wako tangu zamani watu wa fujo fujo. Afanya nini yale mawe? Ampiga nao nani? Mtume sallam kwa nyuma, ampiga ampasua Mtume sallam kwa mawe. Kisha sema la tusaddiquhu, huko apiga ukelele, msimwamini huyo, innahu ibnu akhi, mimi ni ammi yake bwana, huyu mtoto wa ndugu yangu tu, mimi nawaambia ni muongo. Hebu fikiria wewe, watu watasema nini? Ikiwa ammi yake mwenyewe asema muongo huyu, tumwamini sisi bwana? Na daima yuko nyuma yake, na hajatosheka yeye basi na mkeo pia, Ummu Jamila kama anavyoitwa, khabitha.
Yeye yule alikuwa akimwekea miba, alikuwa akimtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale yote anomfanya katika watu waliomfanyia upinzani. Wajua kuna upinzani waweza kufanyiwa na watu wa nje kidogo kausubiria, lakini yaumiza sana ule upinzani uupate kwa ndugu zako, kwa watu wako, na alafu si kuwa uko kwenye batil, uko kwenye haki. Yani hii ni haki, hii si batil. Alafu wampata ammi yako tu, ndugu yake, baba yako ndio wa kwanza amesimama pale, kazi yake kufanya upinzani. Alafu wamuona wewe kama sasa hivi umlinganie mtu katika sunna, ammi yako ameng'ang'ana na makhurafi, achezewa tu na watu wa bid'a, atoa senti zake kwa ajili ya magunia ya mtele wa maulidi, kisha umuona azitoa kweli zile pesa, mbidii kweli. Wewe wataka kumtoa kwenye ujinga, yeye amekaa kule kule ujingani kule, wamwambia hii si sawa, mimi nitafanya tena, wewe fanya adabu wewe. Babu zetu walikuwa hivi hivi. Subhanallah, wewe wamuonea huruma yeye hata habari hana. Sasa mfano wake Abu Lahab jambazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alingania ampiga mpaka kwa mawe, alafu ndio nawakumbusha, kisha waje kuambia sasa dalili ya maulidi ni Abu Lahab mwenyewe alipokufa jamaa anamuota bwana, unaona iko kwenye Bukhari, basi ni hadithi, nenda kaiangalie kweli ile athari intajwa pale, lakini imethubutu haikuthubutu? Wasikia kuna mtu anamuota, nani huyo mtu? Majhul, hajulikani nani. Alafu anafanya anamuota, kumbe nyinyi mketi mkilala tu, mkiamka Abu Lahab kule motoni wapewa maji. Huyu jambazi huyu, hivi alivyomfanya Mtume sallam huyu. Ikiwa Abu Talib alikufa katika shirki, hapati hivyo, na yeye ndio atakuwa kidogo ana afadhali katika adhabu, atawekewa viatu vya moto au makaa ya moto chini ya miguu yake, bongo lake litakuwa la tokota, ataona hakuna anayeadhibiwa kama yeye. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi innahu la ahwanu ahli an-nari adhaban, huyu ndiyo adhabu yake ndogo katika watu wa motoni, na atakaa hivyo khalidan mukhalladan fi an-nar. Na ni huyo ambaye yomnusuru nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alafu Abu Lahab apewa maziwa si kama maji. Na mtamwona Abu Lahab tukiwa tuendelea namna atakavyomfanyia upinzani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lakini hivi ndivyo ilivyotokea. Mtume sallam ashazungumza na watu wake wa nyumbani, wale wa karibu kabisa. Sasa kinachofuata atakwenda kuwazungumzia Makureishi wote kwa pamoja. Ad-da'watu ala jabali as-Safa. Mtume sana mpanda juu ya Jabal Safa, awaita jamaa zake wamsikilize ili awatangazie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza. Hapa nafikiri inawezekana kuwa leo ndio kikao chetu cha mwisho cha silsila ya durus za sira katika mwezi huu wa Ramadhani mwaka 1444. Lakini insha Allah kila Alhamis baada salati alfajri tuna darsa hii itakuwa inaendelea. Kwa hivyo ad-da'watu ala Jabal Safa, Jabal Safa tutakuja kuizungumzia insha Allah siku ya Alhamisi baada alfajr biidhnillah ta'ala. Tutarajia kuwa insha Allah kesho huenda ikawa ni Eid, kama si kesho Jumamosi insha Allah. Kwa kivyovyote vile kesho ni Ijumaa, kuna darasa ikiwa itakuwa ni Eid, isipokuwa Eid. Jumamosi ikiwa ni Eid basi ndio kwishani, hatuwezi kusoma. Hakuna mtu apataacha kutembelea jamaa zake na kwenda kusherehekea Eid, atakuja kwenye kukaa kwenye darasa. Alafu pia itakuwa ni taklifu, kila mmoja atakwenda kushughulika shughuli zake. Kwa tutapumua kidogo tu hivi, lakini insha Allah siku ya Jumatatu turudi kwenye darasa zetu kama kawaida za alfajiri insha Allah. Jumatatu baada alfajiri darasa zaanza. Sawa, kwa wale wanaouliza lini mtarudi darasani, Jumatatu.
Si Eid yatosha bana, kila Jumamosi, Jumapili, Jumatatu arudi darasani kama kawaida insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.